Na wakati ambapo Yesu alivyosema tuhubiri kwanza Jerusalem, alafu twende Judea, twende Galili na kule kwingine, na akaanza na mji mmoja wa Bethfage, punda ikafunguliwa huko. Sijui wewe unaposikia ule ujumbe, haleluya, Jerusalem ni moyo wako. Jerusalem ni nyumba ambayo tumekuja. Hii nyumba ambayo tumekuja leo ya ndugu yetu na mume wake, hiyo ndiyo Jerusalem yao. Na niwaambie hivi, kodi letu, hata kama mke wake ameanza kushughulikia watu wapate chakula na kunywa, hebu niulizie mtu, Jerusalem yako iko aje sasa? How is it? Hallelujah. Because of my message today, God needs the builders of Jerusalem. Who are the builders? Ni nani yuko tayari kuweza kujenga? Na ninapozungumza ama mahubiri ya leo, kuna Jerusalem zimebomoka. Kuna Jerusalem tayari zimebomoka. Na sijui kama wewe mwenyewe. Kitabu cha Nehemia, Nehemia 2 mstari wa 2. Natahubiri kama nimeokoka na nimenyenyekea sana. Dakika chache tu alafu tuombe, maana nimesikia katika ushuhuda wengi wanasema tuombee, tuombee. Baba yupo. Niko na udhuru wa dada mmoja, nilikuwa nimetumiwa na Favor ujumbe, na pia nikatumiwa na Mama Melissa, walikuwa na safari leo na akawa wamejiomba. Kitabu cha Nehemia 2 mstari wa 2. Basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika uso wako, nawe huna ugonjwa? Ni nini hii isipokuwa ni huzuni ya moyo? Ndipo nikaogopa sana, nikamwambia mfalme, mfalme na aishi milele, kwani uso wangu usiwe na huzuni, iwapo mji unakaa ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unayotaka kuniomba? Basi nikamwomba Mungu wa mbinguni. Nikamwambia mfalme, akiona vema na ikiwa mimi mtumishi wako nimepata kibali machoni pako, tafadhali unipeleke mpaka Yuda, niuendee mji wa makaburi ya baba zangu, nipate kujenga. Mstari wa 12. Kisha nikaondoka usiku, mimi na watu wachache pamoja nami, wala sikumwambia mtu neno hili alilolitia Mungu wangu moyoni mwangu nilitende kwa ajili ya Yerusalemu. Wala hapakuwa na mnyama pamoja nami, ila mnyama yule aliye niliye mpanda mwenyewe. Otiga ũrĩa we ahaicĩte. Uguo Nehemia arĩ o hĩndĩ ĩyo. Very good. Ila tu yule mnyama niliyekuwa nimempanda. Gũtiarĩ nyamũ ĩngĩ. Arogocwo Mwathani. Nĩguo. Nikatoka nje usiku kwa njia ya lango la bondeni, nikashika njia iendao kisima cha joka na lango la njaa. Nikazitazama kuta za Yerusalemu zilizokuwa zimebomoka na malango yake yameteketezwa kwa moto. Kisha nikaendelea mpaka lango la chemichemi na ziwa la mfalme, lakini hapakuwa na nafasi ya kupita kwa kuwa yule mnyama Aliyekuwa chini yangu. My God. Leo aachilia watu wa mlimani. Kila mnyama ambaye yuko chini yako akuachilie. 17. Kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu tuliyo nayo, jinsi Yerusalemu ilivyo hali ya ukiwa na malango yake yalivyoteketezwa kwa moto. Haya, na tuujenge tena ukuta kwa Yerusalemu, ili tusiwe mashtumu tena. Hilo ndilo neno la Bwana.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Tumelisoma neno la Bwana katika Yeremia 2, Nehemia 2 mstari wa 2.
Yes.
Na Nehemia alikuwa mleta wa divai mbele ya mfalme, na hiyo story yote tunaijua na tunaielewa, na sitaki nirudie.
Yes.
Lakini wakati mmoja akawa anapelekea mfalme, na mfalme alipomwangalia aliona kitu kinaitwa huzuni. Bwana asifiwe sana. Alipomwangalia aliona ndani ya moyo wake amejawa na huzuni.
Yes.
Tazama huyo mwingine, mwangalie huyo jirani ambao uko na yeye, sura yake inaandika nini?
Yes.
Sura yake inaandika nini? Haleluya. Sura yake unaweza soma nini? Maana katika sura ako Jorodani, lakini ukiona sura bado ni ya kazi. Anakaa Nehemia, kuna mahali ambapo Yerusalemu imebomoka, na watu wengine Yerusalemu wakati imebomoka hawawezagi kuongea. Oh my God. Jana tulikuwa mahali na huyu mtumishi wa Mungu Kalimani, na sijui kama kuna kitu ulisoma. Tulianza huduma na yeye upande wa Hurlingham, na tukitoka kaniambia, mchungaji wangu asante kwa sababu natumaga niingie kwingine sisa. Si yeye ndiye aliniambia. Moyo wake ukafurahi na tukafurahi sana. Tukatoka hapo tukaenda Kenyatta Road, Kenyatta Market, tukamalizia huduma. Tukatoka hapo tukaitwa Matasia mgonjwa, tukakimbia sana. Tulipotoka Matasia tukakuta mama yetu wa madhabahu Teacher Liz na mama Kuria tumegojewa kama chakula. Ingieni mahali hapa mkaone mgonjwa hapo mkamuombe. Sasa hii imeisha moto, nitahubiri na mdomo. Ni sawa tu, nitahubiri na mdomo dakika chache. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu ambacho mkalimani ulisoma. Yerusalemu ni thuku. Kule tulikuwa tumeanza, tulianza mahali ambapo pana neema ya juu sana. Lakini mahali ambapo tulimalizia, my God, mpaka kitu ya kula hakuna. Mattress mahali analala ni shida. Agosho mwathani. Na maneno ambayo yule mzazi alivyoniambia, Pastor, nilialetwo ni ũgũka, mimi anijui. Na ciana ciakwa cia tũhĩrĩ zilinikataa. Huyu msichana wangu mdogo ndiye amenichukua nikuje nikae hapa. Tuliitia jina la Bwana wa majeshi. Na tulipotoka kuna kitu kingine mkalimani alisema, hiyo sitaongea. Lakini hakusema vibaya, aliniambia kwamba asante maana Mungu amekusaidia, hiyo nyumba kuna shida. Na hatukuachilia shida ikae, tulifanya jambo. Wale tulionana hapo nje, mama madhabahu na wengine hapa, tulifanya jambo, tulifanya. Kuna Jerusalem zimeharibika. Na kwa sababu zimebomoka, unakuta ya kwamba watu wamenyamaza. Mundu ni akirire, no Jerusalem ti kwega. Watu wa Highlands ambao nawaona mko hapa, baba wetu anawajua.
Kuna Jerusalem watu wamenyamaza, lakini zimebomoka. Mfalme alipomwangalia Nehemia alijua ya kwamba kuna mahali pana shida. Kwĩ handũ hena thĩ, kwĩ handũ hena thĩna. Mũndũ wa Ngai tiga gũkira, kwĩna problem, uga hana hena thĩna. Amina. Wakati ambapo shoka lilianguka, mama yetu Mama Toni, yule mtu alikimbia kwa Elisha, maana alijua kwamba hapa kuna uponyaji. Akamwambia hapa shoka limeanguka na haikuwa yangu. Bwana asifiwe sana. What do I say? Hawa watu ndio shoka lianguke, they were builders. Bwana asifiwe sana. And I can sense in the Holy Spirit, God is raising builders. Watu ambao watajenga, sio watu wa kubomoa. Tumepatana na watu wengi, na unishike vizuri, ushirika wa Thursday, tumekuwa na watu safarini, lakini tunapoenda hatua ndani yao wana haja ya kutubomoa, si kwa sababu ya kutujenga. Neno langu ambalo nimepewa leo, God is raising the builders. God is raising the builders. Anainua watu wake ambao watajenga. Jina la Bwana liinuliwe. Anainua watu wake ambao watashika hatamu katika kazi yake. Haleluya. Katika kazi yake kuna builders ambao wako. Nehemia akawa na huzuni ambayo ilionekana kuna shida wakati ambapo alipoangaliwa. Bwana asifiwe sana. The builders number one, character yao wakati ambapo kumebomoka hawakuwagi na amani. Huyu mtu alikuwa na starehe, alikuwa kwa mfalme, arĩ kwa mũthamaki, arĩaga irio cia mũthamaki, nowe ndarĩ na gĩkeno tondũ kwĩna kũndũ kumomokete, na nĩ Jerusalemu ĩrĩa tũhunjĩirio. Agocwo Mwathani. Wakati ambapo Jerusalem imebomoka, nashughulikiwa hapa haraka haraka. Wakati ambapo Nehemia alipojua kwamba alipatwa na kitu ambacho kinaitwa huzuni. Sasa hata ameongeza moto vizuri. Haleluya. Na itaharibika hata tukiitumia kama ina charge. Nehemia, God is looking for builders. Are you among the builders today? Bwana asifiwe sana. Builders hawanyamazagi. Builders hawanyamazi. Wakati ambapo kuna haribika, wanainuaga sauti yao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Character number 2 ya builders. Hallelujah.
Amen.
Wanatoaga gharama. Andika hiyo gashe. All builders wanatoaga gharama. Can I say something? Kutoka kesho kuna kitu ambacho tunaanza kusherekea. Na niwaambia kwamba Yesu hayumo kaburi. Yule mtu ambaye ni builder, mũndũ ũrĩa mwaki ni arutaga gharama. Anatoaga gharama yake mwenyewe kwa sababu anajenga. Haleluya. Soma Mwanzo wana Ibrahimu, mahali popote alienenda alitoa dhabihu yake. Jina la Bwana liinuliwe, kwa sababu alikuwa anajenga. Sasa kwa upole na unyenyekevu, niambilie jirani, si ujenge kwa sababu ya watoto wako. Amen. Si ujenge kwa sababu ya Sunday school. Si ndio kanisa yetu ya kesho. Wamama, nilisikia vile mlifanya nikiwa Emmanuel Glory Church, nikasikia vile ambavyo mlifanya kwa sababu ya the builders. Hallelujah. May God lift up the builders today. Ainue watu ambao watakuwa na upendo, ambao ni wa kujenga. Hallelujah. Builders matiehagĩrĩra hata wakati ambapo kuna moto. Bwana asifiwe sana. Wanaingiaga, wanazima moto, na baada ya moto wanaanza kujenga. Aki nĩ marutaga gharama. Hallelujah. Kitu Ambacho unaona, niambie wale ambao tulianza Thursday Fellowship na wakamba arĩa twambĩrĩirie nao ũcio wa ruta wĩra haha. Hallelujah. Rĩu ngwetereire rwĩmbo mainaga ma ĩtĩ mũgogo nĩ ũtenderire rũrũ rũĩ, ngwetereire rwĩmbo rũu atĩ nĩekũrĩhutia. Arogocwo Mwathani. The builders of Thursday Fellowship. Hallelujah. Kuna kitu ambao mlijenga. Leo tuko na Ark, tuko na Berea, tuko na Rehoboth, tuko na kikundi cha Emmanuel. Kwa sababu kama mungelichoka charirie mundu builder, mundu mwaki ndakuaga ngoro, no ikinya handu material moneke ta mathira, nowe nĩekĩraga hinya.